Hebu tizameni, isikilizeni hii clip kwa makini.
Naambianga watu, angalieni, wakati mzee Kibaki alikuwa anaongoza hii serikali mwaka wa 2007, growth ya rate ya nchi yetu ilikuwa imefika 8%. Sijui kama wengi wenu mnakumbuka 2007 8%. Wakati huyu mtu alileta furugu na akaingia serikali, growth hiyo ikashuka kutoka 8% close to 0.5%. Ikaanza tena kazi ya kuinua growth ya uchumi. Kweli au sio kweli? Na yale mimi nasema sio uongo, the facts and the statistics are there.
Kweli. Kweli. Kweli.
Right? Sasa wakati mimi na ndugu yangu hapa tunajaribu kuinua tena, ndio huyo sasa na makelele yake, oh, sijui hii, sijui hii, sijui hii, sijui hii, vitendawili na uongo, danganya, Eurobond pesa iliibiwa, hii sijui hii, sijui hii. Jameni, tutakula vitendo au tutakula maneno?
Tutakula vitendawili.
Si ni vitendo?
Ah, vitendawili.
Jameni, mtakubali mtu akuje atuharibie kazi ambayo tumeanzisha?
Tutakubali.
Mtakubali watu wakuje waweke break maendeleo ambayo tumeanzisha ati kwa sababu ya kujipenda?
Tutakubali. Tutakubali.
Naambianga watu, angalia.
Ndugu zangu wapendwa, huyu ni rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, President of the Republic of Kenya. Anatuambia hivi, and I quote, wakati mzee Kibaki alikuwa president, growth ya economy ya Kenya ilikuwa almost 8%. Wakati Raila Amolo Odinga alipoleta vurugu akaingia katika serikali, growth ya economy ilishuka to 0.5%. Yeye mwenyewe Uhuru Muigai Kenyatta akatuambia facts and statistics are there ya kwamba Raila Amolo Odinga aliuharibu uchumi wa Kenya. Leo vipi wewe Uhuru Muigai Kenyatta unatuambia sisi wa Kenya tuende kwa yule yule alotuharibia uchumi, tumpigie kura yule yule alotuharibia uchumi, when facts and statistics are there? Shame on you, Uhuru Kenyatta. I had a great respect for you, my brother. I had a great respect for you, my brother. Personally, I did. But what you are trying to do, President Uhuru, are you selling us off? President Uhuru, wewe una imani na sisi kweli wa Kenya? Wakati unatuambia facts and statistics are there kwamba Raila aliharibu uchumi wa Kenya, leo unatuchukua wa Kenya unaturudisha kule kule. Haya maneno uliyazungumza ni wewe, not me, not William Samoei Ruto, not Mudavadi. It is you. Leo unaturudisha kule kule. Shame on you, Uhuru Kenyatta. How dare, in the name of God. How dare! Ndugu zangu wa Mombasa, sasa tunatolewa kuchinjwako, tunapelekwa kuliwako nyama. Hata sisi katika kaunti tunatolewa kuchinjwako, tunapelekwa kuliwako nyama. Angaliani ndugu zangu, niwafahamishe. Mimi mtaniita mwenda azimu, lakini nasema kila siku mpumbavu bado sijawa. Vipi wewe umkatae Mungu lakini umkubali mtume wake? Yaani mimi ni Mkristo, nimemkataa Mungu lakini nimemkubali mtume David. Mimi ni Muislamu, nimemkataa Allah lakini nimemkubali mtume Muhammad. Haiwezekani hata kidogo, haiwezekani.